Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji na msikilizaji. Hii ni Promover TV na nikukaribishe sana, nikualike kwenye kipindi kizuri kabisa, kipindi ambacho kinajulikana kama Salaam za Mwisho wa Mwezi na Promover TV. Salaam za Promover TV za mwisho wa mwezi. Tumekuwa na hiki kipindi kwa muda mrefu sasa. Kwa muda mrefu tangia mwaka jana, na tunaendelea nacho pia katika mwaka huu. Asante sana wewe ambaye uliweza kutoa wazo kuwa na kipindi kama hiki, lakini pia asante wewe ambaye umeendelea kufuatilia Promover TV. Hapa tunakutana kwa ajili ya kusalimiana kwanza, lakini pia kwa ajili ya kuelezana mambo kadha wa kadha, yale ambayo yameweza kutokea na yale ambayo yatatokea, yale ambayo yanaendelea kupitia TV yetu pendwa kabisa ya Promover TV. Kupitia kwenye kampeni, kupitia kwenye vipindi, makongamano na vitu vyote ambavyo vinafanyika hapa hapa Promover TV. Basi hiki ndo kipindi cha tathmini, kukueleza kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo karibu sana kwenye Promover TV, salamu za mwisho wa mwezi Mei 2025. Hizi ni salamu za mwisho wa mwezi wa 5 mwaka 2025. Najua kuna wale ambao wanaangalia ikiwa ni mwisho wa mwezi Mei, lakini kuna wale ambao wanaangalia ikiwa tayari ni mwanzo kabisa wa mwezi Juni, nikimaanisha mwezi wa 6 mwaka 2025. Basi wote kwa pamoja niwashukuru sana na niwakaribishe kwenye kipindi chetu pendwa cha salamu za mwisho wa mwezi. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, na yule ambaye yuko nyuma ya kamera hapo kwenye picha na sauti, director wangu siku ya leo anaitwa Emmanuel Ignas. Na mimi kwanza nikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi niko salama, si jambo kabisa. Mimi na familia nzima ya Promover TV wote tuko salama, tunaendelea vizuri kabisa. Mungu ni mwema. Bila shaka pia na wewe uko salama. Pole sana kwa wewe ambaye yamkini haujisikii vyema, unaumwa ama una taarifa mbaya, kuna matatizo yoyote, pole sana. Lakini kwa kuwa tu unaangalia hii, basi ninaamini kabisa kwamba mambo yatakuwa vizuri na umebarikiwa sana. Na tukiwa tunaanza kipindi hiki, kikubwa ambacho huwa tunaanza nacho pia huwa ni kukueleza maendeleo yetu katika wale wafuatiliaji, wale wanachama, wanamemba, wale subscribers wako wangapi mpaka sasa. Hicho ndio kitu kikubwa cha kwanza ambacho huwa tunaanza nacho kwenye salamu, na ni furaha yangu kukujulisha kwamba kwa sasa tuna subscribers ambao wamekwisha fika 187,000 pamoja na 200 kama 40 hivi mpaka naingia mitamboni hapo. Kwa hiyo familia imekuwa kutoka mwezi uliopita ilikuwa ni 184,000, sasa hivi ni 187,000. Kwa hiyo ni ongezeko kama watu 3,000 hivi, japo ni ongezeko dogo kweli kweli kwa mujibu wa ripoti zetu, na ongezeko ni wachache kabisa. Ilitakiwa wengi zaidi ya hapa kwa mujibu wa ripoti zetu nyuma ya miezi iliyopita ilikuwa ni zaidi ya hawa. Kwa hiyo ni ongezeko dogo. Kitu gani sasa ambacho unatakiwa ukifanye mtazamaji na msikilizaji? Hakikisha una subscribe. Yaani kama unatazama video zetu na haujabonyeza neno subscribe, basi wewe ndio unafanya familia yetu isikue. Hakikisha kabisa unabonyeza hilo neno, na ukishalibonyeza hilo basi utaendelea kuwa mwanafamilia na utafanya channel yetu ikue, iendelee kuwafikia watu wengine wengi zaidi. Lakini pia hakikisha una like. Kuna baadhi ya watu ambao wameanzisha kama kampeni vuguvugu hivi la kimya kimya la chini chini. Kwa kweli niwashukuru sana. Ni watu wachache tu ambao wameanzisha hili vuguvugu ambalo ni zuri kweli kweli. Wamekuwa wakitoa maoni kwenye comment pale kwamba jamani, hakikisheni mna like hizi video, usipite bila kulike, kabla haujaendelea like. Ni watu tu wapendwa ambao wameamua kufanya hivyo bila hamasa yetu, bila kushawishiwa. Wao wameona umuhimu wa kufanya hivyo. Kwa hiyo wanaendelea kutoa hiyo hamasa kwamba hakikisha unabonyeza neno like. Na kwa nini wanasema hivyo?
Ni kwa sababu unapobonyeza neno like kwenye kila video inasaidia video yetu kuonekana kwa watu wengi sana, video hii pamoja na video nyingine. Na like haina shida yoyote, ni sawa na ile subscribe, yani haipunguzi chochote, haiongezi chochote kwenye akaunti yako, kwenye channel yako ama kwenye email yako. Yani ni kama vile haujafanya kitu chochote, una like tu hapo na hakuna kitu ambacho kitaharibu. Zaidi ya yote kitakuongezea wewe kuendelea kupata taarifa zetu, kuwa karibu zaidi na sisi, na itasaidia channel yetu kufika mbali zaidi. Kwa hiyo niwashukuru sana wale ambao wameanzisha hili vuguvugu, na hakika wakati mwingine nitawataja kama nitapata kibali hicho kutoka kwao, lakini wamefanya jambo zuri, wametukumbusha hata sisi pia, ili kuendelea kuwahimiza wote kwamba jamani, ukiona video bonyeza ile neno, ile alama iko hivi like, unaigusa tu ile alama itakuwa vizuri kabisa, na una subscribe pia. Ile alama ukiigusa ya like itasababisha video iwafikie wengi, hata wale ambao sio wenzetu wataiona. Iko hivyo, huo ni utaratibu wa YouTube. Kwa hiyo ukigusa hivyo video ikiwa na like nyingi inasaidia kwenda maeneo mengi zaidi, na pia ikiwa na subscribers wengi, na pia unakuwa una share, una comment. Kushare unachukua link alafu unaisambaza kwa watu wengine wengi, na kwa kusambaza hivyo basi itasaidia pia watu wengi kuiona channel yetu na familia yetu kuendelea kuongezeka, kukua siku hadi siku. Tunatamani watu wengi, tukiwa na watu wengi, familia inapokuwa, basi pia ndio na injili inapoendelea kukua, injili inakuwa inawafikia watu wengi zaidi. Tunafanya hivi kwa ajili ya kuwafikia watu wengi. Tunatamani injili hii iwafikie watu wengi, na ndio makusudi makubwa. Hatutegemei kwamba tufanye alafu labda wajue watu wawili watatu. Sawa, ni kwa utukufu wa Mungu, lakini itatupendeza na itatutia moyo tukiona kwamba watu wengi zaidi wanafikiwa na channel yetu ya Promover TV. Kwa hiyo usichoke, endelea kushare, endelea kusambaza kwa watu wengine wengi, na Mungu atakubariki sana. Subscribers hao wameongezeka hapo, tunashukuru sana. Salamu nyingine za Promover TV za mwisho wa mwezi huwa tunakujuza kuhusu kampeni yetu pendwa kabisa, kampeni ambayo inajulikana kama Jenga Makanisa. Kampeni ya kujenga makanisa na Promover TV ni kampeni ambayo tumeianza zaidi ya miaka miwili iliyopita na tunaendelea nayo na tutaendelea nayo. Ni kampeni endelevu. Lengo lake kubwa ni kuweza kujenga makanisa. Kila mwaka tunategemea kujenga makanisa yasiyopungua 20, na tunayajenga kupitia sadaka yako wewe ambaye unawiwa kujenga makanisa, wewe ambaye una shauku ya kusema kwamba hakika ninatamani kujenga kanisa, ninatamani kutoa fedha yangu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana. Sisi tunaungana na wewe katika malengo hayo, maono hayo, na tunashiriki kwa pamoja kupitia sadaka yako. Kwa hiyo tunachokifanya huwa tunakusanya michango na sadaka mbalimbali wale ambao wanatoa, alafu mwisho wa siku tunazipeleka kwenye makanisa ambayo tumekwisha yafikia. Makanisa ambayo tumekwisha yafikia tunaendelea nayo katika ujenzi, au makanisa mapya ambayo tunayafikia pia kwa mwongozo tu wa Roho Mtakatifu. Mungu anapotupeleka maeneo, tunafikia makanisa bila ubaguzi wowote. Kanisa tunalifikia, na tukiona kuna uhitaji wa kujenga hilo kanisa, tunatoa fedha kwenye mfuko wetu tunawapatia, na tunafanya hivyo pia kupitia sadaka ambayo ni ya mtu binafsi. Yaani hakuna mfuko maalumu ama wadhamini wafadhili ambao tunao kwamba wanatupatia pesa kila mwisho wa mwezi, hawapo, bali mfadhili mkuu ni wewe ambaye unafuatilia, wewe ambaye unatuma sadaka yako, iwe ni shilingi 100, iwe ni 100,000, iwe ni dola 100, inatusaidia kuweza kujenga haya makanisa. Kwa hiyo kazi yetu sisi kubwa inakuwa ni medium, ni media tu, tunapitisha, yani ni chombo ambacho tunapitisha, tunahamasisha kampeni, alafu tunapitisha michango kwa ajili ya kuwafikia hawa watumishi wa Mungu, makanisa ambayo hakika yako mengi. Ndio maana mara nyingi tunasema hatupokei maombi kwa sababu makanisa yako mengi sana ambao wanahitaji kujengewa makanisa, lakini sisi tunafanya kwa kadri ya mwongozo wa Roho Mtakatifu, pia kwa kadri ya fedha ambayo tunaipata. Fedha ni ndogo ambayo inafika, lakini tunahakikisha tunaifikisha kwa makanisa mbalimbali ili kuweza kujenga hayo makanisa.
Tumekwisha jenga makanisa mengi, tunamshukuru Mungu mpaka sasa, na kuna makanisa ambayo tunaendelea nayo mpaka sasa. Kuna makanisa yako Kahama, makanisa yako Mwanza, kuna makanisa yako Dar es Salaam Pwani, kuna makanisa yako Morogoro, kuna makanisa maeneo mbalimbali mpaka Kenya pia, lakini pia mpaka Kongo. Tunashukuru tumevuka mipaka mpaka huko. Tutaendelea kukuletea taarifa jinsi ambavyo tunapanuka, tunafika huko, na yote ambayo tunayafanya tutakuwa tunakuletea kupitia hapa hapa kwenye kampeni yetu ya kujenga makanisa. Ripoti tunaitoa mwisho wa mwezi, lakini pia mara kwa mara kwenye video zetu tukiwafikia hao watumishi wanaojenga makanisa huwa tunakuletea mara kwa mara. Kwa hiyo endelea kufuatilia Promover TV, utaendelea kufahamu zaidi kuhusu hii kampeni pamoja na makanisa mengine ambayo tunayafikia, maana yako mengi sana. Sasa nimekuambia kwamba kampeni hii huwa tunahusisha michango, sadaka ya hiari kabisa. Kwa hiyo hiyo sadaka huwa inatumwa katika nambari hii hapa ya simu ambayo naomba nikutajie, kujumlisha 255 762 841 734, kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ndo namba ya simu ambayo ni ya M-Pesa Tanzania, ambayo ukitumia hiyo nambari tutapokea mchango wako na sisi tutaufikisha kwenye mfuko wetu ambao mwisho wa siku pia tunapeleka kwenye makanisa ambayo ni tuliyokusudia, yaliyolengwa kwa mujibu wa kama ambavyo nimekutajia hapo, pesa inayopatikana pia, lakini pia kutokana na jinsi tulivyopata maelekezo kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo asanteni sana wote ambao mmeendelea kutuma sadaka zenu. Pesa tunazipokea na zinafanya kazi. Watumishi wa Mungu ambao tunashirikiana nao wanawashukuru sana wale ambao wanatoa sadaka. Kwa hiyo kwa niaba ya hawa watumishi wa Mungu pia na mimi nikushukuru sana. Kama uliwahi kutoa ama kama una malengo ya kutoa fedha kwa ajili ya kujenga makanisa, mimi nikushukuru sana. Mungu akubariki sana sana kwa mchango wako huu ambao umeutoa ama unategemea kuutoa. Ukitumia hiyo nambari ya simu pia tutakupatia namba nyingine. Tunazo nyingi. Tuna M-Pesa ya Kenya pia ipo ambayo inatumika kwenye kujenga makanisa. Tuna nambari ya bank, account bank, Equity Bank ambayo pia inatumika, na benki nyingine za Tanzania na hata nje ya Tanzania zipo. Kwa hiyo usije ukasema kwa kuwa wewe uko mbali na Tanzania na tunataja namba za Tanzania hapo ukasema hautaweza kutoa. Hapana. Ili mradi tu umewiwa na uko tayari kutoa sadaka yako ya ujenzi wa makanisa, popote pale duniani tunaweza tukapokea fedha yako. Dunia sasa hivi ni kijiji na utumaji wa fedha umerahisishwa sana kupitia benki, kupitia simu, tunaweza tukapokea mchango wako. Kwa hiyo usisite kutuma kwa sababu uko mbali na Tanzania, ukadhani pengine hatutaipokea. Inawezekana kabisa. Wewe wasiliana nasi tu, alafu na sisi tutakupatia jinsi ya kutuma. Na namba hizi za simu zinapatikana kwenye WhatsApp. Kwa hiyo ukipiga kawaida hatupokei, unaweza kututafuta kwenye WhatsApp, ama pengine uko nje ya nchi na unatamani kuzungumza nasi moja kwa moja, unaweza ukatumia WhatsApp na sisi tutawasiliana na wewe. Ubarikiwe sana. Pesa ambayo imepatikana katika mwezi Mei mpaka naingia mitamboni hapa mwezi Mei mwaka 2025, yani mwezi wa 5 mwaka 2025, jumla ya pesa ambayo imepatikana kwenye hii michango ni 204,700. 204,700, ambayo kimsingi ni ongezeko dogo. Ni ongezeko dogo ukilinganisha na mwezi uliopita. Mwezi uliopita ilikuwa ni kama 800,000 hivi, ilikuwa imepanda, lakini kwa mwezi huu ambao umeisha huu Mei ni 200,000, pesa ambayo kidogo imekuwa ni chini, lakini pia tunashukuru hata kwa hiki kidogo ambacho kimepatikana, na tunaendelea kuwaombea sana wale ambao wameweza kutoa, hata kama ni shilingi 100 ya nchi yako umeweza kuitoa kwa ajili ya kampeni hii ya kujenga makanisa, ubarikiwe sana. Lakini pia tunaendelea kusisitiza bila kuchoka, na tunaendelea kukuomba sana, na ndio maana unaona sana kwenye video zetu nyingi tunaweka hili tangazo la kujenga makanisa. Hatutachoka kukukumbusha, hatutachoka kukuomba uendelee kutuma sadaka zako ili kuwezesha Ujenzi wa makanisa. Kampeni hii ya kujenga makanisa ipo na inaendelea na itaendelea. Kwa hiyo endelea kutuma sadaka yako, usichoke, unabarikiwa sana. Sihitaji kueleza sana kuhusu habari ya utoaji, lakini kuna siri kubwa sana unapotuma sadaka yako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Fanya hivyo na Mungu atakubariki sana, na usichoke. Kama umetuma jana, juzi, mwezi uliopita, mwezi huu umekwama, basi mwezi ujao ukatoa, Mungu atakubariki sana. Usichoke kufanya hivyo na utabarikiwa sana. Kwa hiyo kuna makanisa ambayo tumeyafikia. Tukipata fedha huwa tunafikia makanisa kwa ajili ya ku support. Tunapata makanisa mapya, lakini pia kuna yale makanisa ambayo tunaendelea nayo huwa tunakuonesha hapa. Lakini kwa mwezi Mei, mwezi huu ambao umeisha, tukiwa tunaingia mwezi wa sita, June hii, makanisa ambayo tumeyafikia yako mengi sana, lakini hapa nitakuonesha machache kwenye hii salamu zetu za mwisho wa mwezi. Kuna kanisa liko Tabora, ambalo tumelifikia kupitia kampeni hii ya kujenga makanisa. Linaitwa ni kanisa la Elim Pentecoste kwa mchungaji mmoja anaitwa Herman. Huyo yeye ni bingwa wa Biblia, amekariri Biblia karibia yote, vitabu vingi sana vya Biblia viko kichwani mwake, amekariri. Kwa hiyo kama umeshamuona hapa ubarikiwe, lakini kama haujaona endelea kufuatilia Promover TV, utakuja kumuona. Kwa hiyo ni mchungaji ambaye pia anahitaji sapoti kubwa sana ya kanisa lake. Tumefika pale, tumeona uhitaji. Ni kijijini panaitwa Izimbili, ni kijijini sana, ni Tabora, alafu unaingia kule ndani panaitwa Izimbili, kijijini kabisa huko. Yuko huko anaendelea na huduma na yeye anahitaji sapoti yako. Tumemfikia kupitia kampeni yetu ya kujenga makanisa, na kwa neema ya Mungu basi tutaweza kusapoti kupitia na kampeni hii ili tuweze kuinua ujenzi wa kanisa lake. Na tunafikia makanisa yale ambayo yamekwisha jengwa, yale yanayojengwa na hata yale ambayo ndio wako kwenye hatua za kwanza kabisa. Kwa hiyo huwa tunayafikia yote. Tukiwa Tabora pia tumefikia kanisa lingine liko Puge. Puge pia kuna kanisa linaitwa DIS, kwa mchungaji mmoja anaitwa Pascali Mihangwa. Huyu tumewahi kumuona kupitia Promover TV. Kama haujamuona pia tutakukumbusha ukiendelea kufuatilia Promover TV. Lakini bila shaka unamkumbuka mtumishi mmoja ambaye tulimtembelea Tabora akiwa na alimkamata kijana mmoja, kijana mdogo ambaye inasadikika alidondoka pale kanisani kwenye mahubiri, wakiwa wanahubiri wakiendelea na maombi akadondoka kama msukule. Kwa hiyo wakakaa naye hapo akamfanyia maombi. Mwisho wa siku bahati mbaya ni kwamba huyo kijana alitoweka tu ghafla kwa mujibu wa mchungaji, lakini tulikuletea hiyo ripoti na bila shaka uliona. Kwa hiyo huyu mchungaji tumemfikia, kanisa lake linahitaji msaada mkubwa sana wa ujenzi. Yupo katika kijiji cha Puge. Puge pia iko Nzega, Nzega iko Tabora. Kwa hiyo ni Puge kule ndani kabisa, ni imepakana kati ya Mwakashangala na Puge, kijiji cha Mwakashangala pamoja na Puge ndiko ambako huyu mtumishi anapatikana. Ni kijijini ndani sana, anahitaji support ya ujenzi. Tumeliona kanisa, tumelitembelea na tumeona. Wewe ambaye unatazama kupitia Promover TV bila shaka unaona picha. Ni kanisa ambalo wanahitaji sana msaada wa ujenzi. Walipofikia ni kwa nguvu zao wenyewe, wamejenga wao wenyewe, lakini bado hawajafikia mwisho. Hasa kwenye wakati wa mvua wanapata changamoto sana, wanahitaji ujenzi, wanahitaji kukaa katika eneo ambalo ni zuri, itapendeza. Ukiwa unaabudu sehemu ambayo ni nzuri pia inakuwa ni baraka kwa Mungu. Mungu wetu anahitaji vitu vizuri pia. Yes, ndio maana anahitaji sifa. Akisifiwa katika sehemu ambazo ni nzuri, bila shaka anafurahi. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu tunaomba sapoti yako ili kuweza kujenga kanisa hili tuweze kulikamilisha, maana mpaka alipofikia hapo bado anahitaji ujenzi, sapoti, mkono wako wa shirika ili kuweza kufanikisha ujenzi wa lile kanisa. Tukiwa Tabora pia tumefikia kanisa lingine liko Nzega kwa mtumishi mmoja wa Mungu ambaye anajulikana kama Paulo Musa. Huyu pia ni mtumishi wa Mungu ambaye umemuona kupitia Promover TV, umemuona kwenye vipindi mbalimbali, kikiwepo pia kipindi cha Neno la Siku pamoja na Mahubiri ambayo huwa anahubiri kuhusu masuala ya ndoto. Bila shaka umemuona huyo mchungaji. Kwa hiyo tumemtembelea pale kanisani, kanisa lake liko Kitangiri, Nzega, Tabora, na yeye pia anaendelea na kazi ya Mungu. Lakini ni kweli anahitaji mkono wa shirika, anahitaji support. Akatuomba kupitia kampeni yetu ya kujenga makanisa, basi tumkumbuke, nasi tukasema tutakufikishia wewe ambaye unafuatilia kupitia Promover TV. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye yupo chini ya kanisa la Church of God na anahitaji sana sana kusaidiwa katika sapoti hii kwa ajili ya ujenzi wa hili kanisa ambalo kimsingi sio kanisa lake, ni kanisa la Mungu bwana. Kwa hiyo usisite kutuma mchango wako, usisite kutoa sadaka yako ili kuwezesha ujenzi wa hili kanisa ambalo liko huko Nzega. Kama unaona picha hapo, wewe ambaye unafuatilia kupitia TV, bila shaka unaona picha hapo, na ni kweli mtumishi wa Mungu anahitaji support yako. Kwa hiyo kupitia kampeni hii ya kujenga makanisa tumeyafikia hayo makanisa, na tukipata fedha huwa tunazunguka kwenye makanisa mbalimbali kuweza kuyafikia na kuweza kukuonesha wewe mtazamaji, ili tuweze kuyajenga hayo makanisa ambayo yamekwisha jengwa na yale mengine ambayo yako hatua za mwanzo kabisa ambayo tumekwisha yafikia kabla kwenye kampeni yetu. Kwa hiyo ndio maana kwa kweli tunahitaji sana pesa, tunahitaji sadaka ili kuwezesha kipindi kampeni hii ya kujenga makanisa, ili tujenge makanisa mengine mengi kadri iwezekanavyo. Kwa hiyo kwa mfano tumefikia makanisa yasiyopungua 3 katika mwezi huu, na tutakuletea taarifa zaidi mwezi ujao, yani mwezi wa 6 huu utayaona. Kwa hiyo kuna maeneo mengi tunafika, na pia tulifika kwa mara nyingine kwenye kanisa la mtumishi mmoja wa Mungu ambaye yuko kule Bukoba vijijini, kanisa la kwanza kabisa la Kipentekoste kule kijijini. Kanisa hili ambalo liko kijijini kule Bukoba vijijini panaitwa Butainamwa. Huyu mtumishi wa Mungu tuliwahi kumtembelea, na ni kanisa la kwanza kabisa la Kipentekoste mahali huko. Tulifika tena kwa mara nyingine, na kama unatazama kupitia Promover TV hapa kuna picha unazoziona hapo. Mara ya mwisho tulikuletea ripoti kuhusu hilo kanisa na mchungaji mwenyewe alieleza kwa undani zaidi, lakini kwa bahati nzuri ama mbaya, yote ni kwa utukufu wa Mungu, ni kwamba jinsi tulivyokuonesha picha hizo bado pako vile vile mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwa mara nyingine kwamba bado hajapata sapoti katika ujenzi mpaka sasa hivi, na ni wachache ambao waliweza kumuunga mkono, lakini bado kabisa anahitaji sapoti kwa sababu ni kanisa muhimu sana katika hicho kijiji na wanahitaji sana sana sapoti yako. Kwa hiyo wewe ukiwezesha kampeni ya kujenga makanisa, usisahau pia kulikumbuka hili kanisa, usisahau kuliombea hili kanisa kutoka huko Butainamwa, huko Bukoba vijijini. Mtumishi wa Mungu anahitaji sana sapoti yako. Bado wako chini sana katika ujenzi, bado wapo kwenye msingi, bado wako kwenye hatua ambayo ni ya chini sana. Kwa hiyo usisite kuwakumbuka, usisite kuwakumbuka kwa maombi, lakini pia kwa ajili ya mkono wako wa shirika, kwa ajili ya sadaka yako, ili kuwezesha ujenzi wa hilo kanisa pamoja na makanisa mengine mengi ambayo unayaona kwenye Promover TV. Na uwe huru kabisa wakati wote ambapo unatuma sadaka yako, unaweza ukawa specific kabisa kwamba mimi nahitaji sadaka hii ifanyike ujenzi kwa ajili ya kanisa fulani ambayo nimeliona kupitia Promover TV, ama ukasema hii sadaka hiyo ni kwa ajili tu ya ujenzi, ambapo sasa sisi ndio tutaona kwamba hii tuipeleke wapi na wapi na wapi. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana mtazamaji. Hiyo ni kuhusu kampeni ama ripoti ya kujenga makanisa katika mwezi Mei mwaka 2025. Kwa hiyo tutakutana tena katika mwezi Juni mwaka 2025 tuweze kuona ni kitu gani ambacho kimefanyika, tumefikia makanisa gani na tumepata kiwango gani cha fedha kwa ajili ya ujenzi wa hayo makanisa. Tuende kwenye jambo lingine. Hili ni Promover Supporters. Tunalo jambo letu ambalo huwa tunalifanya kila mwezi na tunakuletea ripoti pia kuhusu Promover Supporters, wale ambao ni mapartners, wale supporters, wale ambao wamekubali kuisaidia Promover TV.
Wale ambao wamekubali kutushika mkono kwa ajili ya kuiwezesha Promover TV. Promover TV, bila shaka wewe ni mmoja kati ya watu ambao pengine unakubaliana na mimi na unakiri kwamba imekutoa sehemu moja kwenda nyingine. Kama sio wewe, basi ni ndugu yako, jirani. Kama sio wewe, basi ni wengine ambao hata huwafahamu lakini wamebarikiwa na Promover TV. Kwa hiyo huwa mara zote tunakukumbusha kuisupport Promover TV. Sasa hii sio kwenye kampeni ya kujenga makanisa ama sio kwenye kampeni nyingine yoyote, bali hii ni kwa ajili tu ya kuisupport Promover TV, kwa ajili ya kutuwezesha. Unajua tena masuala ya uendeshaji wa TV kama hivi ni gharama, kuna gharama kibao, gharama nyingi sana zinahitajika, na hatuwezi mara zote tukiwasha kamera tukakwambia leo hatuna hiki, leo kuna hiki kimepungua, hiki kimeharibika, tunahitaji hiki. Hapana, hata wewe mwenyewe utachoka. Na ndio maana huwa tunawakumbusha tu wale ambao wakitupigia simu, lakini pia wale ambao wanafuatilia vipindi vyetu, tunawaambia pengine kupitia matangazo tunaweka pale kwamba unaweza ukaisupport Promover TV. Na mwisho wa mwezi kama hivi tunakuja hapa tunakwambia kwamba tunahitaji support yako. Sadaka yako ni muhimu sana ili kutuwezesha, ili tuendelee kufanya vipindi vizuri, ili tuendelee kufika maeneo mbalimbali. Tunahitaji sadaka yako, tunahitaji vyombo, tunahitaji usafiri, tunahitaji maandalizi ya vipindi na vitu vingine vingi ambavyo ni gharama, lakini vyote hivyo ni fedha. Kwa hiyo tunahitaji fedha sana sana. Sadaka yako ni muhimu, wewe ambaye umekwisha wahi kutoa na wewe ambaye unataka kutoa na wewe ambaye utatoa, usisahau kutoa sadaka kwa ajili ya Promover TV, Promover Supporters. Tunalo group letu zuri kabisa ambalo huko ni kwa wale ambao huwa wanatoa, ambao wamekubali kutoa kila mwezi ama wakati wowote wanapopata pesa zao huwa wanatoa michango hiyo ambayo huwa tunaweka orodha ya wale ambao wametuma, na wengine huwa hawataki tuwaorodheshe, lakini lazima tuwe tunawakumbusha kule kwamba hawa ndio ambao wamekwisha toa. Lakini pia na magrupu mengine yapo ya Promover TV ambayo sio ya supporters, lakini ni yale ya shuhuda, linki mbalimbali, kile ambacho kinafanyika. Ukihitaji kuwa karibu sana na Promover TV pia kupitia WhatsApp kule kuna magrupu maalum ambayo hayo huwa tunakutana kule na tunakumbushana kuhusu michango, lakini pia kuhusu kazi zetu ambazo tunazifanya kwa ujumla. Kwa hiyo tukukaribishe kuendelea kutuma sadaka yako kupitia nambari zetu za simu ambazo ni kujumlisha 255766 294335 pamoja na kujumlisha 255784 074462. Yaani hapo kuna M-Pesa pamoja na AirtelMoney. M-Pesa ni hiyo 0766294335 na AirtelMoney ni 0784 074462. Tanzania tunazo pia namba za mataifa mengine ikiwemo Kenya. Unaweza ukatumia pia namba ya Kenya ambayo ni 0113844735, 0113844735. Hii ni namba ya Kenya, Safaricom Kenya. Unaweza ukatumia pia hiyo nambari na inapatikana kwenye WhatsApp, na namba nyingine hizi pia zinapatikana kwenye WhatsApp. Unatutafuta huko, tutakupatia pia namba nyingine, pia na njia nyingine za kutuma pesa yako ukiwa nje ya nchi ili iweze kutufikia. Kwa hiyo sadaka yako ni chochote kile, hakuna kiwango. Kwa hiyo usiseme kwamba mimi kweli shilingi 100 hii, shilingi 500, dola 200 itakuwa inatosha kweli? Maana mambo mengi wale wanahitaji nini? We tuma. Na hata kama unaweza ukasupport kamera, wewe uko nje huko, pengine nje ya nchi na umetumia kamera yako na unaona kabisa pengine naweza nikaitoa sadaka kwa ajili ya Promover, tubariki, itatusaidia sana hapa. Una kamera, pengine una laptop, pengine una vitendea kazi vingine mbalimbali, una microphone, una taa light nzuri kabisa ambayo inaweza ikatufaa. Unaweza ukatusupport material hizo ambazo zinaweza zikatusaidia kufanya kazi, tunauhitaji sana. Kwa hiyo usisite kutuma sadaka yako, ama ukatuma na ukaelekeza kwamba mimi hii ifanyike kununua kitu fulani, itakuwa jambo jema. Tunahitaji na hatutasita kukujulisha, hatutasita kukwambia kwamba tunahitaji. Kwa hiyo Endelea kutuma sadaka yako ili tusaidie kufanya mambo mbalimbali. Asante sana, na tumia hizo nambari utapata maelekezo yote huko, hata kama unataka namba ya benki ama pia unahitaji majina sahihi kwa ajili ya kutumia njia kama Western Union, MoneyGram, Ria, unaweza ukatutafuta na tukakueleza majina sahihi ya kutupata. Na pia tuna lile group nimekwambia la WhatsApp ambalo ni maalum kwa ajili ya supporters tu, wale ambao wako tayari kutuma sadaka zao, na tunakutana kule kwenye hilo group ama magroup mengine ya WhatsApp tunayo ambayo yatakusaidia katika kukua kiroho, lakini pia kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na Promover TV na kubadilishana mawazo na kuombeana pia. Endelea pia kuiombea Promover TV, maombi yako ni muhimu sana sana, na sisi pia tunakuombea kila siku. Jambo lingine ambalo huwa hatuliachi kwenye salamu za mwisho wa mwezi ama mwanzo wa mwezi ni hili, tunakujulisha kile ambacho tutategemea kukifanya katika mwezi husika. Mwezi huu wa sita ambao unaanza, yako mengi sana ambayo yatafanyika, lakini yale ambayo tumeyafanya mwezi uliopita yako mengi pia. Kuna vipindi vipya umeviona, neno la siku pale, watumishi mbalimbali wapya umewaona, vipindi vya shuhuda vipo kila siku tunavileta. Kwa hiyo endelea kufuatilia, na kama kuna linki hapo hauioni, kuna ushuhuda umeukosa, wewe tutafute tu, tutakutumia ili na wewe uweze kushare kwa watu wengine. Sasa mwezi unaofuata tutakuwa na ziara. Kwanza wacha nizungumzie mwezi uliopita kilichofanyika. Tumekuwa na mikutano ya Injili imefanyika, lakini pia tumekuwa na ziara, tulienda Tabora pamoja na Dodoma pamoja na Malawi. Tulikuwa nchini Malawi pia katika mwezi wa tano. Kuna timu yetu ambayo ilienda kule kwa ajili ya swala fulani la kiroho kabisa, swala ambalo limefanyika vizuri, limeenda vizuri. Utaendelea kupata ripoti hapa hapa kwenye Promover TV. Kwa hiyo imekuwa ni mwezi ambao ni mzuri wa kihuduma. Tumehudumu maeneo mbalimbali, tumezunguka maeneo mbalimbali, kama vile pia Tabora nilikwambia, Dodoma na maeneo mengine mengi tumeyafikia na tumeifanya kazi hii. Tunashukuru kwa maombi yako, tunashukuru kwa sadaka yako. Sasa mwezi ujao, mwezi huu wa sita, utakuwa na mambo mengi sana sana. Ni kati ya mwezi ambao utakuwa wa kitendaji, tunasema kiutendaji sana, kwa sababu tutafikia maeneo mengi kama vile Sengerema, kuna Misungwi, kuna Dodoma, kuna Singida, Dar es Salaam, Mwanza na maeneo mengine mengi sana. Kwa hiyo mwezi huu wa sita utakuwa busy sana na tunategemea kufika maeneo mengi sana. Endelea kukaa karibu na Promover TV kwa sababu tutakuwa tukikuletea ripoti kule ambako tunafika, tutakujulisha ili uweze kuungana nasi pia. Hata kwa kutuona tu itakuwa baraka, tukisalimiana itakuwa baraka, na pengine tutafika huko kwa ajili ya jambo kubwa la utukufu kama vile makongamano, semina, mikutano ya Injili. Kwa hiyo tukikutana itakuwa vizuri. Na kuna vipindi vipi ambavyo tutakuja navyo mwezi huu ambao unafuata, vipindi vya maombi, mijadala, matukio na vyote utavipata kupitia hapa hapa Promover TV. Na mikutano ya Injili pia itafanyika. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Amiel Katekela atakuwa na mkutano mwezi huu wa sita ambao unaanza Dodoma. Ni lini na wapi? Endelea kufuatilia. Lakini pia Mwanza anategemea kuwa na mkutano wa Injili, ni lini na wapi? Endelea kufuatilia. Lakini pia mtumishi kama vile Glory Mina, Venance Mpua, mwalimu huyu wa watoto, pia atakuwa na mkutano hivi karibuni, na utafanyika maeneo ya Kahama kule, lakini pia sio Kahama tu, pia kuelekea Geita kule na Dodoma. Yote hayo utayafahamu kupitia Promover TV pamoja na watumishi wengine wengi ambao tunashirikiana nao. Tutakueleza habari zao kuhusu mikutano na mambo ambayo yatafanyika katika mwezi huu wa sita na miezi mingine ambayo inaendelea. Kwa hiyo ukiendelea kukaa karibu na Promover TV utaendelea kupata mambo mengi mazuri ambayo tutaendelea kuyaleta kupitia hapa hapa Promover TV. Endelea kutufuatilia, endelea kukaa nasi, utapata mambo mengi mazuri kwa utukufu wa Mungu. Mimi nikushukuru sana mtazamaji na msikilizaji. Kwa leo tutaishia hapo katika salamu za mwisho wa mwezi. Salamu za mwisho wa mwezi za Promover TV zitaishia hapo. Najua yako mengine mengi pengine ambayo nimeacha, lakini wacha niachie hapo, lakini Tutakutana tena katika mwisho wa mwezi huu wa Juni, tutakutana hapo kwa ajili ya kipindi kingine kama hiki, lakini hapa katikati lazima tunakutana pia kwenye vipindi mbalimbali kupitia Promover TV. Kwa hiyo kikubwa zaidi, endelea kufuatilia Promover TV, hakikisha una subscribe, hakikisha pia una like video zetu na una share, sambaza kwa watu wengine wengi na utabarikiwa sana. Lakini kikubwa zaidi, wasiliana na sisi kama una jambo lolote lile, pengine una ushuhuda, una tukio la Injili, makongamano, semina, mikutano, matukio yote tutafute. Ama unataka kuzungumza nasi, una maswali yanakusumbua, haufahamu ufanye nini, wewe tumia hizo nambari za simu ambazo nimekupatia hapo, tupigie, wasiliana nasi, tuma message ya kawaida ama kwa WhatsApp, wasiliana nasi wakati wowote, tutakujulisha na tutakujibu kwa uaminifu kabisa, na usichoke kututafuta, kwa sababu kuna wengine pengine wanatutafuta na pengine haujatupata mara ya kwanza, hatujajibu simu yako ama hatujaipokea ama hatujajibu ujumbe wako, lakini usichoke, tukipata muda huwa tunapitia na tunawajibu, na pia usichoke kututafuta. Naamini ukitutafuta tukazungumza, mambo yatakuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo usisite kuwasiliana nasi wakati wowote, na sisi tunafanya huduma hii bure kabisa na hatuchaji, hakuna makato, hakuna malipo kwa ajili ya wewe kufuatilia Promover TV, kwa ajili ya wewe kusambaza shuhuda au kwa ajili ya mikutano Injili, kwa ajili ya shuhuda. Usiogope kututafuta, wewe tupigie simu, alafu tukiwasiliana tutajibu maswali yako yote kabisa. Kwa hiyo kwa niaba ya timu nzima ya Promover TV, kwa niaba ya director wangu wa siku ya leo hapo Emmanuel Ignas, mimi nikushukuru sana, na kwa niaba ya timu yote walioandaa kipindi hiki na vipindi vingine vingi ambavyo vinakufikia kupitia Promover TV, na kushukuru sana kwa niaba yao, na nikukumbushe kuiombea Promover TV, na pia na sisi tunaendelea kukuombea wewe ambaye unafuatilia Promover TV. Hata kama wewe ni mfuatiliaji wa kimya kimya, lakini tambua hizi baraka ambazo zinapatikana kupitia Promover TV, tunapoomba kwa ajili ya wote na wewe umo. Kwa hiyo hata kama uliamua kufuatilia kimya kimya, hautumi ujumbe, haucomment, haufanyi chochote, hautupigii simu, lakini unafuatilia vizuri kabisa, sisi hatujakusahau na tunathamini sana huo mchango wako, ni mkubwa. Tunakuombea popote ulipo. Kwa hiyo na wewe fanya vivyo hivyo, endelea kutuombea, endelea kuiombea Promover TV, na Mungu atubariki wote. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, nikushukuru sana kwa muda wako kwa siku ya leo kwa kufuatilia. Tukutane wakati mwingine. Uwe na siku njema. Kwa heri, asante.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.